Kwanza, nani aliyokuruhusu uweze kuendelea kuuliza maswali magumu kama haya? Ndugu wananchi, kama mnavyofahamu taifa letu ni bado changa. Ili kulijenga na kuleta maendeleo, tunatakiwa tujitume zaidi, uvumilivu, utiifu na uaminifu ili tuweze kufika katika malengo yanayo. Nani ana swali yoyote hapa? Ndio. Swali lako?
Mheshimiwa, mimi nashukuru kwa kupata nafasi hii. Mnaposema kwamba taifa hili ni changa, ni changa kwa namna gani? Nauliza hivyo kwa sababu watu wote waliozaliwa enzi za uhuru wa taifa hili leo hii wana mvi, tena wengi ni mafukara. Wachache tu wanaonufaika na rasilimali za taifa hili ndio wao ambao wanatupita na magari yao barabarani, wanatumwagia maji huku vioo vyao wameviweka tinted. Naomba ufafanuzi, uchanga wa taifa hili uko kwenye kitu gani?
Basi swali lako ni zuri sana. Sema sema baba. Basi swali lako ni zuri sana. Nitakujibu kama ifuatavyo. Sikusema kwa maanisha kwamba ni changa kidogo unavyofikiria wewe. Uchanga wake kihistoria. Nafikiria paka hapo umenielewa. Changa katika kihistoria. Kwa taarifa yako, taifa hili lina rasilimali nyingi sana. Wanaonufaika ni watu wageni. Ah, no. No. Ah, no. No, nimekosea. Na nani kakuruhusu uulize maswali magumu kama haya? Na kuuliza nani kakuruhusu maswali kama haya? Kama tena weka.
Anasumbua huyo.